Kibaya.
Now, fishermen in Malindi are demanding the immediate completion of a 55 million shilling fish market that has stalled despite being nearly complete, blaming delays and alleged corruption in Kenya marine and fisheries development projects. The fishermen say the abandoned facility has forced them to operate in difficult conditions as Parliament's Blue Economy Committee moves in to investigate the status of the project and related concerns in the sector.
Mm. Eka umuoshe.
Kuna hizi mita za moto ni moja, hasa huwezi kujua hawa wanauza kwa, itakuwa shida tu kwa moto hapa, na mwisho moto utakatwa. Lakini ingelikuwa kwenye barafu kuna mita yake, wale wanaouza wana mita yao, hawa inaona hiyo ingelikuwa kitu rahisi kwa hawa wauzaji soko. Kuna hii ya ice huku chini haijakamilika vizuri, tuseme soko bado haijawa sawa vizuri.
Sababu haswa ambalo halijakamilika ni kwamba mkandarasi anadai kwamba hajapokea hata sensi moja kwa soko hili. Kwa hivyo tunahitaji serikali kuu na parliamentary committee ikitoka hapa iende ikamlipe kandarasi ili na sisi tufaidike kama masoko mengine ya Kisumu, ya Naivasha, ya Mombasa, Liwatoni, na sisi pia Malindi tufaidike kama wao walifaidika.
Na hii project saizi iko na kadri miaka 2. Kumekuwa na challenges kidogo za hapa na pale za upande wa pesa, lakini saizi pesa zimepatikaniwa na jengo liko 95% complete. Bado mambo madogo madogo tu yenye ambayo yamebaki, na once contractor ameshamaliza kulipwa hiyo pesa yake, anaweza kuweza kumaliza zile mahitaji madogo madogo.
Agricultural Extension